Mheshimiwa Sanga, jiandae Mheshimiwa Vita.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa niseme naunga mkono hoja na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake ambayo ameitoa leo. Ni hotuba ya matumaini. Hata uteuzi wake alivyokuwa anateuliwa kwenda Wizara ya Afya, watumishi walitabasamu sana wakijua kabisa wamepata mtu ambaye alifanya naye kazi, lakini kipindi chote amekuwa akionyesha uwezo alionao wa hali ya juu sana. Cha kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, niseme wazi kwa Watanzania wafahamu jambo moja. Mheshimiwa Rais kwenye Wizara ya Afya amefanya vitu vingi sana ambavyo havikuwepo kwa muda wa miaka mingi sana toka nchi yetu imepata uhuru. Anaenda tu kwa takwimu, tulikuwa na Mheshimiwa Rais kwa kipindi chake tu kifupi ameongoza MRI 6 ambazo hazikuwepo nchini. Lakini Mheshimiwa Rais ameongeza CT scan 32 ambazo hazikuwepo kabisa nchini. Lakini wakati huu saizi tayari ameshaanza kununua magari ambulance 727 na tayari magari yameshaanza kuwasili nchini. Hii yote ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sekta ya afya na Wizara ya Afya inaweza kutimiza malengo yake na inaweza kutimiza majukumu yake kama ambavyo Watanzania wengi wamekuwa wakitegemea. Achana na ujenzi wa miundombinu kwa maana vituo vya afya, mahospitali ya mikoa, Mheshimiwa Rais kwa kweli anastahili kila heshima ambayo inatakiwa sisi kama Tanzania tumpe. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya jambo kubwa kwenye taifa lolote lile ni swala la afya. Mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni afya, si swala la fedha, si swala la nini, ni afya. Unapoimarisha miundombinu ya afya kwenye taifa lolote, umepigania maslahi ya taifa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hata ukisoma takwimu na idadi ya vifo vya mama na mtoto vimepungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa haya yote ambayo anayafanya, na hata ununuzi wa digital x-ray, ameshanunua digital x-ray 199 na hata wilaya Makete tumepata digital x-ray, ambao kitu ambacho sisi Makete hatukukiwahi kukitegemea kuwa na digital x-ray, lakini tumeweza kupata pale Makete. Lakini pili, kuna emergency hizi block kwa maana EMD tayari hata Makete pia zimeshajengwa. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Makete, Mheshimiwa Waziri, tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mnafanya kazi. Nashukuru sana kwa maana ya kwamba kuna wakurugenzi na wataalamu wa Wizara ya Afya kwa kweli sisi kama wabunge na mimi mbunge wa Makete wanatupa ushirikiano. Jambo moja ambalo naliomba kwa ajili ya wizara, kwa ajili ya Makete na wananchi wa Makete wanatusikiliza, ni swala la madawa. Swala la usambazaji wa madawa nchini ni lazima tuliangalie kwa ukaribu sana, na vifaa tiba. Kwa mfano mimi nina vituo vya afya takribani 4 vimekamilika. Kituo cha afya Bulongwa, kituo cha afya Kituro, kituo cha afya Mbarache kimeshakamilika, kituo cha afya Lupalilo kimeshakamilika, lakini hivi vyote vina changamoto ya kutokuwa na vifaa tiba ili vianze kuanza kutoa nini huduma. Tusingetamani sana vikae muda mrefu kwa sababu vitaanza kuleta taswira ya kwamba majengo yamejengwa lakini huduma haipatikani. Na nilikuwa naongea na mkurugenzi wa MCD saizi na ameniahidi, nimpongeze sana mkurugenzi wa MCD, anafanya kazi kubwa sana. Ametuahidi kwamba atatuletea vifaa tiba pale Makete. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri kwa hili jambo muweze kutusaidia. Jambo langu kubwa lingine, Mheshimiwa Waziri, kuna hili jambo la